Nikainua mkono nikasema, hapana, sijakufa, niko mzima. Alipaza sauti akasema, hapana, dereva hajakufa bwana, kujeni tumtoe. Dereva alikuja. Kile inanipa hofu, gari ni ya mafuta,
Inaweza lipuka anytime.
Inaweza lipuka wakati wowote. Na hata wale wanaiba mafuta tutachomokea hapa sisi wote. Au wanazidi kuiba mafuta pale na wanaiba mali ya mtu. Hata kampuni wale wamenituma pengine watafikiria niliuza mafuta imebaki kidogo. Bahati mzuri walikuja na shoka, gari ikakatwa katwa, nikatolewa nikaenda nikawekwa pale chini.
Na Tanboy?
Tanboy alitoka bila kuumia hata. Hii gari, cabin ya gari wajua vile kukubwa. Iliwacha pande ya Tanboy pale ikaanza kufinywa na hapa. So ili nikuta kwa steering. Ambapo kilioko ni kitu moja, madereva wengi huwa wanaua matanboy.
Wanapeana.
Ehe, pande yao tu, sababu kama nilikuwa na hiyo roho, yeye ndio ningepeana. Yeye ndiye angefinywa saidi yake. Sikuwa nataka. Sababu sisi wote ni binadamu, Mungu ametupatia uhai, hatujui siku ya kwenda. Pale chini mahali nimewekwa, polisi amekuja na Land Cruiser. Amesimamisha pale, nasikia nasikio akiambia, we muniibie mafuta muniweke kwa Land Cruiser hapa. Mimi nasema kama huyu ni utumishi kwa wote, huyu ndiye afaa akataze watu, we musiibe mafuta. Yeye ndiye anasema achotewe. Kwani serikali haijaweka mafuta kwa gari hii? Alichotewa ikawekwa kwa tanki ya Land Cruiser na ikabebwa vibuyu ngapi? Miwili, ikiwekwa pale nyuma. Ndio nikawekwa kwa gari kupelekwa Kijabe. Wakati nilifika Kijabe, huyu tanboy wangu alikuwa anajua bibi yangu. Alimpigia simu. Madamu, tumepata ajali na George ameumia. Hakujibu. Basi siku ya kwanza nikiwa Kijabe, wakati kampuni sasa wanakuja ili walipe pesa ndio nilazwe pale, ikapigwa picha, hapa imevunjika, hapa imevunjika. Basi mimi niko kwa kitanda. Wakati niko kwa kitanda, siku nyingine nikachukua simu nikapigia, nikamwambia madam, nimeumia. Nimeumia sana, lakini roho Mungu ameniachia, ndio sababu bado naongea na wewe kwa simu.
Hiyo baada ya siku ngapi?
Imefika wiki moja sasa.
Haja kukupigia simu?
Nikamwambia saizi nakuhitaji sana, sababu hata wakati nitatoka hospitali hapa itabidi uwe karibu nami, tafuta lifu kuje nyumbani. Ile neno aliniambia Lulu, yeye ndiye amebaki kwa station, anachunga station, OCS hayuko. Kasema kweli wewe ni constable, station inaweza wachiwa constable, kwani hakuna deputy OCS na hakuna maaskari wakubwa rank ingine tofauti na wewe, ni wewe ndio umewachiwa station? Aliniambia ndio. Basi nilinyamaza. Ikafika wakati napelekwa operation, ikawekwa hizi chuma. Basi nikatoka nikaenda nyumbani. Wakati nilifika kwa nyumba, nilimwandikia ujumbe, nikamwambia, my dear, sasa hivi ndio nakuhitaji zaidi. Nani atanipeleka choo? Nani ataniogesha? Tafadhali kuja. Hakujibu ujumbe, alikataa nayo mpaka dakika ya mwisho. Tangu nipate ajali sijaiona madamu
mpaka leo.
Mpaka leo hata simu yangu hajawahi piga. Wakati mimi niko chini, babangu ananiambia, baba alitoka nyumbani na akakuja mpaka mahali niko, akaniambia, Baba ya madama amepiga simu, amesema enda ukachukue ng'ombe zile ulipeleka kwao. Nikamuuliza baba, kwani nilikosa nini? Ambapo mwanamke ambayo nilioa nikachukua mahari nikapeleka kwao, anatumana niende nichukue mahari. Nilimkosea nini? Amesema nilimkosea nini? Ama kupata transfer kutoka hapa kwenda huko ilikuwa ni madhumuni yeye mimi tuachane. Niliambia baba neno nne. Wakati huo hata wazazi wa msichana hakuwahi thubutu kuchukua simu kunipigia. Kwa nyumba yangu hapa Nairobi nilikuwa nakaa na dada zake watatu. Wote waliolewa hapa. Wakitoka kwangu. Na wakaolewa wakaenda makwao. Mmoja peke yake ndiye alibeba simu akanipigia. Niambia, shemeji, nimesikia umeumia lakini pole. Nilisemea option 4. Ambia mzee hizo ng'ombe hiyo area ikosi mwanamke mjane. Uza peleka pesa. Sizihitaji. Kama haipo tafuta mtoto mayatima. Uza peleka. Kama hakuna chukua maji, koroga sumu, peana ng'ombe zikufe ikuondokee, sababu mimi ni mbaya na vitu zangu. Ikishindikana, ya mwisho chukua ng'ombe, tembeza iende kwa hiyo senta yenu, wacha ikatembee huko, mtu yoyote ataokota. Maisha yangu na askari haikuwa nzuri.